Hii ni bustani ya mwanachama wa kikundi cha Sayuni kinachosimamiwa na shirika la Floresta Tanzania kutokea wilaya ya Siha.
Ndani ya vikundi vya Floresta tunafundishwa mafunzo mengi, hasa mafunzo ya kilimo hai.
Baada ya kupokea mafunzo ya kilimo hai kupitia kikundi, mkulima huyu alitekeleza kwa vitendo mbinu alizojifunza kwa kuanzisha bustani ya nyanya katika eneo lake la nyumbani lenye ukubwa chini ya robo heka, akizingatia kikamilifu kanuni za kilimo hai.
Nilichukua jukumu la kuandaa shamba langu, nikalima, nikaandaa matuta, pia nikaandaa mbolea ya asili ambayo ni mbolea ya mboji. Nikasia mbegu, nilizozihamishia kwenye matuta, nikaoteshea tena mbolea ya mboji. Nikapalilia, nikawa nanyeshea. Zilivyokuwa saizi ya futi 1, nikatafuta vijiti, nikavioteshea. Nilivyooteshea vile vijiti nikazifunga.
Moja ya sifa ya kilimo hai ni matumizi ya madawa ya asili yanayotokana na malighafi zinazopatikana kwenye mazingira yanayomzunguka mkulima.
Nikatumia madawa ya asili ambayo nilitumia maziwa freshi, nikatumia majani ya mnyonyo, nikayatwanga, nikachanganya na majani ya mpapai. Nikachanganya na yale maziwa, nikanyunyizia kwenye nyanya zangu. Hiyo dawa nilitumia kwa ajili ya kuzuia ukungu. Pia nikanyunyiza mbolea za asili ambayo nilitumia majani yanayoitwa mtoto, nikatumia majani ya alizeti pori, nikatumia na mfensi. Nikazitwanga twanga, nikamaliza nikanyunyiza kwenye nyanya zangu ambayo nilitumia kama mbolea ya maji ya asili. Hivyo bustani yangu nimenyunyizia dawa ya kukinga ukungu mara mbili mpaka hapa nilikofika sasa hivi, nikafika kwenye kipindi cha kuvuna. Na pia mbolea nimenyunyiza mara mbili, lakini kwa asilimia kubwa nilikuwa natumia mbolea ya chini ya samadi ambayo nilikuwa ninaifukia chini naifunika na matandazo pia.
Kwa sasa mkulima huyu ameanza kunufaika na mavuno yake kupitia mchumo wa kwanza na wa pili.
Nilianza kuchuma nyanya yangu mchumo wa kwanza ambayo nilichuma sado 12, na nilivyochuma tena mchumo wa pili nimechuma mchumo wa sado 30. Baada ya kuchuma nyanya zangu huwa mimi ninapeleka sokoni, na ninamshukuru Mungu kwa kweli zimekuwa na mapokeo mazuri kwa sababu nyanya yangu ina ubora na ni nzuri kwa kweli, inavutia.
Licha ya matumizi ya eneo dogo, mkulima huyu ameweza kupata mazao salama kwa afya yake, kutunza udongo na mazingira na pia kujiongezea kipato.
Ninaendelea kuchuma na pia mazao yako shambani, nakadiria kupata michumo mitatu ambayo naikadiria nitaweza kupata shilingi 600,000 mpaka nitakapomaliza mazao shambani. Kwa kweli mimi nimeona faida kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuotesha nyanya za kilimo hai. Kweli nimeona mafanikio makubwa kwa sababu mimi mwenyewe binafsi pamoja na familia yangu tunakula nyanya ambazo hazina kemikali. Na pia nimeona faida kubwa kwa sababu eneo ni dogo, lakini mazao ya kilimo hai yanatoka kwa wingi sana. Pia ardhi yangu inakuwa na virutubisho vingi, huwa inahifadhi maji na pia inahifadhi mbolea kwa wingi kwa sababu ninatumia mbolea za asili. Kupitia mavuno haya ya sehemu kidogo hivi, nilivyoona mafanikio na nimepata mavuno mengi. Ninategemea sasa kupanua eneo langu na kuwa na sehemu kubwa na pia niwe mfanyabiashara mkubwa wa mazao ya kilimo hai. Hivyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya shirika la Floresta. Pia ninawashukuru sana shirika la Floresta pamoja na wawezeshaji wao kwa jinsi walivyotufundisha mbinu za kutokutumia madawa.
Dawa ya kemikali na pia kwa kutufundisha mbinu za kuongeza kipato. Mungu awabariki sana. Asanteni.